While attracting curses. Unapotumikia Mungu wakati unavutia laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. When we speak about serving God, tunaposema kuhusu serving God, it is living lovely obedient ama obedience to God's will by dedicating your life, resources, ability to his purpose while involving worshiping him, following his commandments and performing good work. Tukisema kutumikia Mungu ni kumpenda na kumheshimu na kutenda mapenzi yake ukiwa umejitoa wakfu maisha yako, umetoa wakfu hata resources zako na uwezo kwa sababu ya kusudi lake, ukiwa unamwabudu yeye na kufata kanuni zake na kufanya kazi iliyo njema. Hiyo ndiyo njia ya kumwabudu Bwana. Na Biblia inatu encourage vizuri, inasema kwamba when we serve God it is not in vain. Unapotumikia Mungu si bure. Mungu atabariki maisha yako, Mungu atabariki nyumba yako, atabariki resources zako. So kumtumikia Mungu si bure according to 1 Corinthians chapter number 15:58. 1 Corinthians chapter number 15:58. Maandiko inatupatia uhakikisho kwamba si bure kumtumikia Mungu. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana. So wakati ninapotumikia Mungu si bure, Mungu atanilipa na Mungu atanifanikisha. So ninapotumikia Mungu nina confidence ya kwamba my service italeta mazao, my service itabariki maisha yangu, itabariki jamii yangu, itabariki watoto wangu, itabadilisha maisha yangu, itanisababisha nionekane ya kwamba Mungu ninayetumikia ni Mungu ambaye aliyebariki na ni Mungu ambaye anayebadilisha. Hata tunapoendelea kitabu cha Second Chronicles 15:7, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa 7. Biblia pia inatutia moyo, inasema hivi: nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Wakati tunapotumikia Mungu, kazi yetu itakuwa na thawabu, kazi yetu haitakuwa bure. Mungu atatubariki, Mungu atatufanikisha, atatuinua. Na ndio maana ametuahidi kitabu cha Kutoka, Exodus 23 verse number 25 to 28. Biblia inatupatia thawabu ambazo tutazipokea wakati tunapotumikia Mungu. Anasema, nanyi mkimtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katika kati yako. Tuendelee. Hapatakuwa na mwenye kuharibika mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utatangulia mbele yako, nami nitawafadhaisha wote utakaowafikia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao. Tuendelee. Nami nitapeleka maabu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi, Mkanaani, Mhiti watoke mbele yako. Sema amina. So Biblia inatupatia confidence ama inatupatia encouragement ya kwamba tunapotumikia Mungu kuna baraka zitaambatana na sisi kumtumikia Bwana. Kuna mambo yataonekana kwa sisi kumtumikia Mungu, kwa sababu anasema tusipolegeza mikono yetu, kazi yetu haitakuwa bure. Kuna mambo yataanza kufanyika kwa jamii, kuna mambo yataanza kufanyika kwako binafsi wakati umesimamia kusudi la Mungu.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kweli we are serving God, na badala ya kupokea zile ahadi tunapokea kinyume na kile Mungu aliahidi. Na ndio maana kitabu cha Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 1, Solomoni anaongea maneno haya kwa uzito. Anasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 1, anasema kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo limewalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, lakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili sasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Solomoni anaongea maneno haya, mtu aliyepewa na Mungu mali, aliyeahidiwa mambo makubwa, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, lakini Mungu hakumwezesha kula. Mungu mwenyewe ndio amemzuia asiweze kula, sio shetani, sio adui, sio mashetani ama mapepo, ni Mungu amezuia. Amesema hautabarikiwa, amesema hautainuliwa. Kile alichoahidi anafunga, yale mambo aliyopanga anayazuia, vile vitu alivyokusudia vinakatwa, amani inaondolewa, uzima unaondolewa, baraka zinaondolewa. And still we are serving God, and still we are worshiping God, and still bado tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Sasa tukisoma kitabu cha Numbers mlango wa 23 mstari wa 19, hapo ndipo unaanza kuona kuna kitu ambacho kinasababika. Mungu anasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalitimiza. Sasa maandiko yanasema Mungu si mwanadamu aweze kusema uongo. Lakini kwa nini tunafika tunaona Mungu ni mwongo? Ametuambia tumtumikie atatubariki, tumtolee atatufungulia malango, tumwabudu ataweza kututetea. Na akajithibitisha akasema yeye si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema hatalitenda. Hajuti anapopangua kile amekupangia. Iwapo ametena, amenena hatalitimiza, yeye hawezi akajijutia. Lakini sisi tunaweza kuwa na maswali. Tunaweza kusema basi utumishi wa aina gani huu? Mbona tumetumika lakini hatuoni mabadiliko? Kama ni kuomba, mbona hatujajibiwa? Kama ni kutafuta, mbona hatujaona? Ni kweli tumetoa lakini hatuoni mabadiliko. Ni kana tunapoteza. Lakini elewa kwamba Mungu tunayemtumikia yeye si mwanadamu aseme uongo. Alishasema kazi yako haitakuwa bure, utumishi wako hautakuwa bure, kile unachofanya utalipwa, yale unayoyatenda utayaona. Sasa kama tunafanya tukiwa tumetarajia mema na hayo mema tunayakosa, kama tumemtafuta na tunamkosa, tunamtolea na badala ya kuinuka tunashuka, kuna kitu tumekosa kuelewa katika utendaji kazi wetu. Badala ya kutumika ili tubarikiwe, tunatumika na tunavutia laana badala ya baraka. Chochote ambacho kinatendeka kwa maisha ya mwanadamu lazima kina sababu ndicho kitendeke. Ikiwepo ni baraka inakuja, kuna sababu imesababisha. Si maombi ya pasa ama si unabii ama si mafuta ama si mkono. Kuna sababu imesababisha ile baraka iweze kuja. Kama umetumika na kuna laana, kuna sababu imeleta ile laana. Na ndio maana ni vizuri tuweze kuelewa tunapokaa nyumbani mwa Mungu, Tunaweza tukaona tukiwa tumelaaniwa. Kwa nini pasa na ulisema Mungu tukimtumikia atatubariki? Elewa ya kwamba baraka haikuji kwa sababu Mungu amesema. Baraka inakuja kwa sababu una ufahamu wa kufikia ile baraka. Na ndio maana kitabu cha Hosea kimeongea vizuri, na huwa tunakiongeaga hata asubuhi tumekiongea. Mlango wa 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamia, watu walioitanishwa na jina la Bwana, walio ndani ya kanisa, wanaotumikia Mungu, wanaofanya majukumu ya Mungu, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ina maana ninapotumikia Mungu, jambo la kwanza nastahili kutafuta maarifa ya jinsi nitakavyotumikia Mungu, na haya maarifa yatakuja kwa mimi kumjua Mungu. Na ndio maana Danieli anasema wamjuao Mungu wao watafanywa hodari na watafanya makuu. Wamjuao Mungu wao. Ili uweze kufanywa hodari, kitu cha kwanza ni kumjua Mungu. Na ukishamjua Mungu utakuwa na maarifa ya namna wewe kumtumikia. Sasa tunatumikia Mungu lakini hatujui ni Mungu gani, na hatuna maarifa ya kumtumikia. Na ndio maana leo nakupatia ufahamu ya kwamba Mungu tunayetumikia anasema mwenyewe ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Yaani ni Mungu aliye na wivu. Akamzaa mwana wake Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ni mwenye wivu. Anasema, anasimama katika nyumba ya Baba, anasema naionea wivu nyumba ya Baba yangu, kwa sababu mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nami nimekuja niwatangazie nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala, si nyumba ya wanyang'anyi. Na ndio maana tunaona badala ya kuwaombea rehema, anawatandika na kuwapeperusha na kuwatoa. Hiyo ni ishara ya kwamba wako ndani ya nyumba ya Bwana, lakini wanapata laana kwa sababu they are serving God without the knowledge of God. Leo Bwana amenituma niongee na mama na mzee na kijana katika nyumba hii. Kweli unaweza ukatumikia Mungu, badala ya kubarikiwa unalaaniwa. Ni nini kinasababisha ulaaniwe? Kwa sababu unatumikia Mungu pasipo kujua ni nani unayetumikia. Nimekuletea habari nikwambie, Mungu tunayetumikia ni Mungu aliye na wivu. Kuna mambo anayatenda, anahitaji apewe utukufu, hahitaji utukufu uende kwa Mungu mwingine. Na ndio maana anasema yeye ni mwenye wivu. Sema amina. Haleluya. We are serving the God who is jealous. Ako na wivu, na ndio maana hana mchezo. Yesu alipoingia alikuja kuwapatanisha wanadamu na Mungu, lakini alipoingia kwa kanisa hakuwapatanisha, aliwatandika. Na walikuwa ndani ya kanisa. Mbona hakuwaombea rehema? Alileta laana kwa biashara zao, alileta laana kwa kazi ya mikono yao. Kuna watu walikuja na mali wakarudi mikono mitupu. Kuna watu walikusanya fedha, fedha ikatawanyika, ikaibiwa. Kwa sababu gani? Wako ndani ya nyumba ya Mungu, lakini wanapata laana badala ya baraka. Leo Bwana ameituma niongee na wanadamu, nimwambie kwamba kutumikia Mungu si final. Wastahili kumjua Mungu na wastahili kuwa na maarifa ya kutumikia Bwana. Hautatumika kwa sababu watu wanatumika, utatumika kwa sababu umemjua ni nani unayemtumikia na ni Bwana wa aina gani aliye na roho gani. Huyo Mungu tunayetumikia ana wivu na ni Mungu asiyependa kugawanya utukufu wake. Sema amina. Haleluya. Praise be to the Lord. Exodus 34:14 ni Mungu mwenye wivu. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na ufahamu wapendwa. Wakati unapotumikia Mungu, elewa ya kwamba the God we are serving is a God who is jealous. Akikutendea mambo, lengo lake anataka apate utukufu.
Akikuponya anataka sifa, akikuinua anataka kubarikiwa, akikupatia kitu anataka kupata utukufu. Hapatiani apate hasara. That is the God we are serving. Hapatiani aweze kupata dhihaka. That is the God we are serving. So tunaweza kuwa nyumbani mwa Mungu na badala ya kubarikiwa tunalaaniwa, kwa sababu akitukuta kwa nyumba yake anaona tuko katika biashara zetu, na badala ya kutubariki anapendua meza zetu na anatawanya biashara zetu, anatawanya familia zetu, anakosesha amani maisha yetu, kwa sababu alitukuta kwa nyumba yake, na badala ya kuwa katika kusudi lile amekusudia, akatukuta kwa kusudi lile ambalo tumekusudia. Sasa wanafunzi walitolewa na waliokuwa ndani ya kanisa hawakurudi wakiwa wamefurahia. Kuna mtu alileta njiwa wake auze, wale njiwa wakapeperushwa wakaenda zao. Kuna watu walileta makuku zao na mbuzi zao, alizitawanya zikakimbia. So walirudi wakiwa wamenung'unika. Na hiyo ndiyo imekuwa nyakati tulizopo. Tunatoka kwa nyumba ya Mungu tukiwa na maswali mingi, tukiwa tunanung'unika, kwa nini hatubarikiwi? Kwa nini hatuinuliwi? Kwa nini Mungu tunayemtumikia hawezi kubadilisha maisha yetu? Na yeye ametuahidi, amesema ya kwamba when we serve him, the service tunayoifanya, it is not in vain. God will change our life. God will change our families. God will change our lives. God atatuletea mambo mapya. But si mambo mapya, ni yale tuliyoanza nayo ndio tunaendelea nayo. Na badala ya kupungua ndiyo yanaongezeka. Kila kunapokuchwa ni mambo mapya ambayo ni mabaya, kwa sababu tunayetumikia hatujamjua na hatuna maarifa ya kumtumikia. Sasa kuna vigezo ambavyo vinasababisha wakati mtu anapotumika anavutia laana badala ya kuvutia baraka. Na hiyo ndio unastahili kuelewa kuanzia leo. Unapokuwa katika nyumba ya Mungu usitumike kwa njia hiyo, maana utakuwa unapata laana. Usitumike kwa njia hiyo, maana hautabarikiwa. Lakini elewa kuinua viwango na utumike vile Mungu amekusudia. Kiegezo cha kwanza ambacho kinachovutia laana ni wakati when you serve while trusting man. Serving God while trusting man. Isaia mlango wa 31 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaia 31 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inaonyesha kwamba jinsi mwanadamu anasema, ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi watumainio magari kwa kuwa ni mengi, wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana. Ole wao! Haleluya, turudi tu hapo. Ole wao wateremkao kwenda Misri. Misri ni wapi? Misri inasimamia dunia, kutegemea msaada wa ulimwengu, kumtegemea mwanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Biblia imetupatia ujasiri ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Jinsi vilima vilivyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo wanaomtumikia Bwana wamezunguka na Bwana. So wakati unapotoa imani yako kwa Mungu, uanze kuwatumainikia Mungu, mwanadamu, uanze kumwangalia mwanadamu, yeye ndiye aliye na msaada wako. Unatumika wale wakati unavutia laana. Na ndio maana ustahili kuweka imani kwa mwanadamu, unastahili kuweka imani kwa Mungu, unastahili kuweka imani kwa neno la Mungu, unastahili kuweka imani kwa Kristo aliyekufia msalabani. Pasta anaweza asikuombee, lakini ukilitegemea neno la Bwana litaleta uzima kwa maisha yako. Na sijasema hivi kutoheshimu wachungaji, kwa sababu kuna baraka za kuheshimu wachungaji. Na ndio maana Biblia inasema kwamba utapokea thawabu ya nabii, So nabii ako na thawabu yake kwa maisha yako, lakini nabii si wa kutegemewa, maana hana mbingu ya kukupeleka. Watumishi wa Mungu wako na thawabu, na thawabu ya kwanza ni kuamini ili ufanikiwe. Muaminini Mungu mtafanikiwa, na waaminini manabii muaminini Mungu mtathibitishwa, na waaminini manabii mtafanikiwa. So kuna neema iliyopo ndani ya mtumishi wa Mungu wakati umemwamini, sio wakati umemweka kuwa tumaini la uzima wako. Umeamini kile ambacho amenena kutoka kwa Mungu. Umesikia zile mausia yametoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu kupitia Roho wa Bwana, itakuletea mafanikio, sio kumtegemea. Na ndio maana tuko kanisani leo tunaabudu Mungu kana kwamba mwanadamu ndiye anayepeana msaada wa wanadamu. Pasta asipokuwepo, mtu naye hatakuwepo. Hiyo ni roho ya kuabudu wanadamu. Pasta asiponiombea sitapona. Pasta asiponiekelea mkono sitafunguliwa. Si lazima pasta akuwekelee mkono ndio ufunguliwe. Si lazima pasta akuombee ndio ufunguliwe. Wakati umeweka imani kwa Mungu wako, mbingu itashuka na ilete mabadiliko. Si lazima pasta awe kwa ibada ndio uweze kumwabudu Mungu. Haleluya! Hiyo ni njia ya kuvutia laana kwa maisha yako, na ndio maana unaweza kuishi na laana kwa sababu umekaa kumtegemea pasta. Ukija kwa ibada unaangalia gari yake iko haiko, basi leo naondoka, siendi. Ukija kwa ibada leo nani anahubiri? Si pasta, si mke wa mchungaji, ni wale wengine, basi naondoka. Haujui ni Mungu gani ambaye unaabudu. Ni Mungu mwenye wivu, hataki utukufu wake upeleke kwa wanadamu, anataka apewe yeye utukufu. Na ndio maana mavuno atakayekupatia wakati umechukua utukufu wake, anaachilia laana. Praise be to the Lord. So ni vizuri tujifunze kama kanisa ya kwamba tutategemea Mungu, sio wanadamu. Tutategemea Mungu, si manabii. Tutategemea neno la Bwana, si vitu vya kuonekana. Katika jina la Yesu, Mungu atusaidie. Na mimi mambo yangu ninaomba aniinulie washirika ambaye watakaotegemea Mungu, aniinulie wamama watakaokuwa na msimamo wa Mungu, aniinulie wazee watakaokuwa na msimamo wa Mungu, aniinulie vijana watakaokuwa na msimamo wa Mungu. Wale ambao ni wa kutegemea vitu vya kuonekana, Mungu asiwalete katika territory yangu, kwa sababu hautaniweka kwa nafasi ya Mungu ili ulaaniwe kwa sababu umenitegemea. Hapana, nataka utegemee Mungu, hata mimi nategemea huyo Mungu, na ndio maana nakufundisha kutegemea huyo Mungu ili uweze kubarikiwa na Mungu. Tumetegemea wanadamu, na ndio maana hatuwezi kutulia kwa nyumba ya Mungu. Leo ukisikia kuna nabii pale utaenda. Leo ukisikia sijui kuna mtume pale utaenda. Utakuta ukitangatanga, Yesu yu karibu kuja. Tengeneza maisha yako, jaza taa mafuta yako, acha kutanga, haitakusumbua wala haitakusaidia. Na naomba wale wote wa kutangatanga hapa, Mungu awang'oe katika hii madhabahu. Nipewe watu wa kusimamia neno la Bwana ili tufanye yaliyo makusudi ya Bwana. Watu wa kutangatanga Bwana wafanyie, waondoe hapa. Nibakie na washirika walioenda tumaini mbele za Mungu. Haleluya! Sitakaa na washirika walio na roho ya ukahaba. Roho ya kutangatanga ni roho ya ukahaba. Tulia mahali pamoja, abudu Mungu aliye hai. Wacha kuona vitu vya kuangalia, tazame Bwana kwa imani, maana tutaishi kwa imani, sio kwa kutazama. Hilo neno liende kama upanga kwa wale watu wa kutangatanga. Bwana wang'oe katika hii madhabahu. Nipewe wamama walio na haki ya Mungu ndani yao. Nipewe wazee na vijana, watu watakaomaanisha Mungu.
Sio ukisikia kuna vinywaji umekimbia, kuna vitambara umekimbia. Mungu akusaidie hapa, aniinulie watu wa sawa watakaosimamia imani ya Kristo, watakaotembelea neno la Bwana, watakaomwamini Yesu wa Nazareti. Watu wa kutanga Mungu awaondoe. Na kama ni mhudumu ama ni kiongozi madhabahu hii ukatae, nibakie na watu walio na msimamo. Lazima tujue Mungu tunayestahili kumwabudu ni nani. Hatutaabudu Mungu kiunafiki. Leo uko hapa, kesho uko kule. Ukija hapa unanitolea meno na unaenda unapokea vitu vingine ambavyo si sawa. Mungu akuniondolee, aniondolee mtu kama huyo. Wapo watu wako tamanio kuwa, wacha kujazia watu nafasi, watu walioamua kumtukuza Mungu. Hiyo ndio inasababisha ulaaniwe. Halafu unakaa miaka yote hauinuki, mpaka nashangaa huyu mtu shida yake ni nini? Naishi kumwombea, kumbe bado hana msimamo. Eka msimamo leo ama uachane uishi maisha yako. Semeni amina kwa hiyo. Hallelujah. Praise be to the Lord. Tutaweka msimamo tu. Mungu anatujenga tena. Hata tujenga tena na mijengo ya kitambo. Lazima mingine tutabomoa. Watu wasio na imani ya Mungu, usipobadilika utabomolewa tu. Tujengwe na imani ya Mungu. Mungu anaposema nitawajenga tena, anaanza kuwajenga imani ya kumtegemea yeye. Anaanza kutujenga imani ya kufanya mapenzi ya Mungu. Sio kesho uko hapa, kesho kutwa uko kule. Hujui pasta wako ni nani. Number 1, trusting on men. Jeremiah 17:5 inatuambia vizuri, wamelaaniwa wanaomtegemea mwanadamu. That means ya kwamba serving God while depending on men, utalaaniwa tu. Hata pasta akuombee vipi. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Praise be to the Lord. So maamuzi ni yako, utatumikia Mungu ama utatumikia wanadamu. Hapa purpose na kusudi la maono haya, we are here to serve God. Hallelujah. Tuko hapa kutumikia Mungu sisi. Wewe wakutangatanga, tumekutuma na salamu. Na hata tunakusahaulisha mageti, malango haya. Usahau kabisa. Uende mahali pa kutangatanga. Usiseme amina kwa hiyo. Yeah. Hatutaishi na watu wanafiki. Kesho uko, kesho uko. Tutaishi na watu wako straightforward, wameamua ni hii ni hii, twende. Hesabu yako nitapewa mbinguni nisipokuambia. Na kuambia haya ukiamua kufuata fuata. Ukiniona mbaya is okay. Si lazima nipendeze kila mtu. It's not a must to please everybody. Madam na please Mungu yule naitumikia ametaka niseme hiyo, to me it's okay. Sasa ni maamuzi ya kanisa, watu waamue. Tuache kuabudu Mungu kama hatutaki. Tumemuona Mungu kwa vyombo vikubwa. Kwa nini tumwabudu Mungu kama hatutaki? Kutegemea wanadamu. Pasta asipokuwa si. Pasta asiponiombea asiponi. Nani amesema? Mimi si mponyaji. Ni chombo natumika kama yule mwingine vile atatumika. Pasta asipokuwa sitamtolea. Nitatoa wakati pasta, usitoe kabisa. Hata nikiwa. Usimfanyie Mungu kama unamhonga kazi yake. Hajashindwa mahali Mungu. Na Mungu ako na watu wake wa kufanya kile Mungu ametaka. Na ndio maana lazima tusimamie nafasi yetu kama sisi wanadamu chini ya jua. Nisipokuambia haya, damu yako itadaiwa kwa mikono yako. Na haya ndiyo tumeitiwa ni majira ya watu kujaza taa zao mafuta. Tusio wana wale wale wapumbavu tano. Walibeba taa zao zikiwa na mafuta, lakini hawakuwa na akiba. Na ndio maana wakaanza kutangatanga kwenda kutafuta mafuta. Walipokuja wakakuta wamefungiwa nje. Sasa anza kujaza taa yako na uweke spare. Fanya kile ambacho unastahili kufanya kwa Mungu. Elewa ni madhabahu gani unaenda na ni Mungu gani unaabudu. Kuwa na msimamo wa imani, wacha kutangatanga. Simamia imani yako. Number 2, kitu ambacho kitasababisha watu tuweze kulaaniwa tunapotumikia Mungu. Serving God with excuses.
Tunatumikia Mungu na visababu. Ametuonya Timotheo mlango wa pili, Timotheo wa pili mstari wa mlango wa 4 mstari wa pili. Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 4 verse number 2. Ihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Karibia, kemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maandiko yanasema lihubiri neno wakati uwe tayari, wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Inamaanisha kuna majira haitakuwa rahisi na kuna majira itakuwa rahisi. But Biblia inasema kwamba tusimamie kile ambacho tunafanya. So wacha kumtumikia Mungu na visababu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 16 hadi 24, Biblia inasema kwamba kuna watu walialikwa katika harusi kwa sherehe waweze kusherekea. Utasoma hiyo kwa sababu ya muda. Iko katika kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 16 mpaka 24. Biblia inasema walipoalikwa kila mmoja akaanza kupatiana sababu. Mimi nitakuwa mahali fulani, mimi nitaenda mahali fulani, mimi nitaishi mahali fulani. Yesu akatumana akasema, wale ambao hawakualikwa, endeni mkawakusanya hata viwete, vilema, watu wasiokuwa na mwaliko waje waweze kusherekea. Ni nini wamesababisha wakakosa baraka za Mungu? Kwa sababu alianza sababu za kutumikia Mungu. Baba, mimi siwezi. Baba, mimi sina. Baba, mimi sijui. Mungu anasema nitakuwezesha mambo yote yale usiyaweza, na si kwa uwezo wako, ni kwa neema ya Mungu. So usilete sababu mbele za Mungu, kwa sababu visababu vyako vitakuletea laana. Anasema tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Haimaanishi sisi tunayetumikia Mungu hatunaga visababu. Kuna masaa niko na sababu ya kusema kwamba sitaweza kuja Kilifi, sitaweza kusimama nihubiri, lakini hiyo nikiangalia hiyo na yule Mungu nayemtumikia aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Na ndio maana nikiangalia kisababu hichi hakiwezi kulinganishwa na yule Mungu niliyemwamini. Na ndio maana na ignore mambo hayo. Naweza nikatoka safari nikafika saa 8 usiku na ni Jumapili asubuhi, na nikasema hiyo ni sababu tosha, Mungu anaona nimesafiri usiku mzima, naweza nikalala nipumzike, maana niko katika huduma. Lakini naangalia hiyo safari, kunaye aliyenilinda. Kama asingelitaka nifike, singelifika. Na ignore ule uchovu na madhaifu yangu, naja kwa yule anitiaye nguvu kwa yale nisiyoweza. Na ndio maana nasimama kana kwamba sijachoka wala sina sababu, kwa sababu ananiambia nitumikie Bwana kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa nini sisi Wakristo tutoe sababu kwa Mungu? Bwana anatupatia instruction, anatupatia divine pattern ya kutumikia Mungu. Anasema tumikieni hivi, fanyeni hivi. Bado unabakia mtu wa sababu, na una expect mbingu zikifunguka Bwana akubariki. Una expect Yesu akija kutoka mbinguni umlaki kule mbinguni. Lazima tutaondoka kwa visababu. Maandiko yanasema Paul anasimama na kusema, nilipokuwa mtoto nilifanya kama watoto, nikaongea kama watoto na nikanena kama mtoto. Sasa ni mtu mzima, nimeachana na utoto. Kuna kipindi haukujua Mungu, haukufundishwa habari za Mungu. Sasa majira haya unafundishwa, kwa nini uishi maisha kama haujafundishika? Kumaanisha ni mazoea na ignorance. Haleluya. So lazima tuondoke kwa visababu, tumwambie Bwana tutakutumikia kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu tunajua tunapotumikia Mungu na visababu tutalaaniwa. Si maombi ya pasa yanaweza akakuondolea laana, ni ushirika wako na Mungu na jinsi unavyomtumikia ndio inaweza kusababisha laana iondoke. Pasa anaweza akaomba na ukabakia hivyo, kwa sababu hana final answer kwa maisha ya mwanadamu. Yeye ni chombo, anapitiwa na Mungu kufika kwa maisha ya mwanadamu, na anaweza Mungu kukubali asipitie kwake, kwa sababu hata wewe si lazima ukitaka kwenda Mariakani upitie Mombasa, unaweza kupitia Mavueni, na kuna mwingine anaweza akaendea Mombasa.
So Mungu anaweza akaamua apitie kwangu akuponye ama asipitie kwangu. Haleluya. So lazima tutaondoa visababu. Tutatumikia Mungu pasipo visababu. Tutaondoa roho ya visababu, kusema ya kwamba siwezi. Maono haya Mungu anatutegemea tuyazalishe. Kazi hii Mungu anatutegemea tuzalishe. Na ndio maana kila kinywa cha nabii kinapokuja kinaona ushindi mkubwa, kinaona mambo makubwa. Na kwa nini tusione hayo mambo tunayafuata? Tunapatiana visababu. Mungu hawezi kusema hayo maono kwetu kama anajua hatuwezi. Anasema hawezi akakupatia kitu ambacho hajakupatia. Hawezi kukutuma mahali ambapo hana uwezo. Alimuuliza Musa, uko na nini kwa mkono? Musa akasema ni fimbo. Anamwambia nenda ukawatoe wana wa Israeli kwa mikono ya Wamisri wapeleke nchi ya ahadi. Musa anasema mimi siwezi, naongea kama bubu. Hata mfalme mwenyewe angelipenda mtu kama huyo. Anataka mtu ambaye ako na maneno ya ushujaa yaliyo na uhai. Sasa mimi kitambo niseme jina tu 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 wa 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 to to to, si nitakuwa nimemaliza masaa, atanitimua. Mungu akamuuliza ni nani aliyeumba bubu na ni nani anayefanya bubu? Akawa na jawabu, ni wewe Mungu. Haleluya. Akaonyeshwa ishara, ni nini umebeba? Ni fimbo. Kwa mkono wake ulikuwa ni fimbo, lakini katika ulimwengu wa kiroho haikuwa ni fimbo, ilikuwa ni funguo za kumfungulishia malango. Ni nini ambacho Mungu amekupatia? Unaweza ukakiona ni kidogo, lakini hicho kidogo kinaweza kafungua malango, kikafanya ukazalisha mambo makubwa. Na ndio maana Mungu anatuthamini na maono. Tuondoke katika visababu, tuingie katika kusudi la Bwana, tukielewa kwamba kile tunafanya kwa Mungu wetu ni kwa ajili ya uzao unaokuja na hatima zetu. Leo tumekataa miungu ya baba zetu kwa sababu hawakufanya vizuri, na pia tukiendelea na hiyo tabia, watoto wetu watakataa Mungu wetu. Mungu atakumbukaje agano alilofanya na sisi kama hatutakuwa na visababu? Lazima tutaondoka huko. Geukia mtu mwambie nitaondoka huko. Nasema mwambie nitaondoka huko. Haleluya. Number 3, kitu ambacho kinasababisha ulaaniwe na Mungu wakati unapotumikia Mungu. Serving God and faithfulness. Kutumikia Mungu pasipo uaminifu. Kila unafanya unajua si sawa, lakini unaendelea kufanya. Proverbs 28:20. Proverbs 28:20 inasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Mwaminifu atakuwa na baraka, yule asiye mwaminifu ataadhibiwa. So when you serve God with unfaithfulness, expect kulaaniwa tu. Ni maandiko yamesema, si pasta anasema. Mungu atakuadhibu. So nisipokuambia hapa nije nikudanganye, pokea tingatinga, pokea magari, na wewe unajua si mwaminifu na kudanganya, na maandiko yatanihukumu. Na ndio maana maandiko yanatupatia, sikia katika kitabu cha Malaki mlango wa kwanza mstari ipiki ni wa 8 ama wa 6. Hebu tusome hapa. Unaona Mungu anaonya makuhani. Mungu anawakemea makuhani. Tusome hapa. Malaki mlango wa kwanza mstari wa 6. Anasemaje? Twende mstari wa 7. Hebu 8, 9. Haya turudi 6 sasa. Kuna mahali nataka kusoma. Anasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni bwana yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kilicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani, Lidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema situmtumikie, si tumekututia unajisi kwa namna gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi. Chakula kilichotiwa unajisi ni neno ambalo halitokani na Mungu. Wakati najua wewe si mwaminifu, naweza kuambia naona Mungu atakuinua. Naona ukipata shamba utabarikiwaje na wewe si mwaminifu? Huo ni unajisi na kupatia. Sasa Mungu anateta na makuhani, na haya mambo yanafanyika ili ati washirika wasiende, maana wakikemewa watahama. Si wewe, mimi nimekuleta, ni Mungu amekuleta, na alikuleta akijua ya kwamba utasikia kile nasema, na kama hiyo si dawa yako utaitema tu, utaiacha. Sema amina. Mungu anakuleta kwa mtu akijua atapatiana neno lako ili libadilishe maisha yako. Sasa ya nini nije nikudanganye nikupatie chakula kilichonajisika? Niseme naona mkipata mashamba, naona, ili hali mkianza kutumikia Mungu mnatumikia na unfaithfulness. Mkianza kuabudu Mungu mnafanya unajisi. Basi huyo Mungu atakayewabariki si Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu wa mbinguni ako na kanuni zake. Mungu wa mbinguni ako na viwango vyake. Mungu wa mbinguni ako na standard zile ameaka katika utumishi wake. Hawezi kuleta baraka mahali kuna unajisi. Analeta baraka mahali kuna uaminifu. Na ndio maana tumesoma hapo akasema kwamba walio waaminifu watakuwa na baraka tele, lakini wale ambao si waaminifu Bwana atawaharibu, atawahukumu. Sasa nije na uongo nikudanganya kwamba utabarikiwa, mambo yako yatainuliwa. Yatainuliwa na Mungu gani? Ni yule Mungu ambaye ni wa mbinguni ama ni Mungu wa dunia hii? Kwa sababu Mungu wa dunia hii atakufeva wakati umefuata mambo yake, na Mungu wa mbinguni atakufeva wakati umefuata njia zake. Kumbuka amelimit baraka za dunia na baraka za mbinguni, akasema zake hazina majuto wala hazina kilio, kumaanisha kwamba za Mungu wa dunia hii zina kilio. Na ndio maana hata mhubiri Methali akatuambia kuna njia kwa macho ya mwanadamu inaonekana ni njia sawa, lakini mwisho inaleta majuto. Kuna mafanikio yanaweza yakafurahiwa leo, lakini mwishowe atakuletea kilio. Na yeye mwenyewe tena Mungu akatufundisha akatuambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. So usifurahie mwanzo mzuri alafu umalizie vibaya. Afadhali ugharamike kutafuta Mungu sasa na kuishi na Mungu kwa gharama sasa, ili umalizie vizuri, ili uishi maisha ya baraka, ili uishi kumkumbusha Mungu. Kumbuka ni nini leo unaweza ukamkumbusha Mungu ukiingia kwa shida? Ni nini unaweza ukasimama nacho mbele za Bwana ukamwambia Bwana, kumbuka haya mambo nimefanya kwa nyumba yako? Unakuwa na uhakika kwamba kile umefanya kilifika. Na ndio maana wengine tutashindwa. Sasa wanatumia ujanja. Mungu mpendwa, pasa anaweza asijue na asione, lakini yupo Mungu anayeshuka katika roho, anajua roho yako. So usijifiche ukafanya Mungu ati una bribe ndo akufanyie kitu. Mbingu ziko zinakuona. Tulikuwepo zamani na injili ya utoto, kuambia naona mtabarikiwa. Tunaona vipi? Ni chakula kilichokuwa kimenajisika. Lakini sasa Mungu ametusaidia, tumetoka huko. Tumemfahamu Mungu kwa kiwango kile ambacho tumefikia na tunaendelea kumfahamu. Na ndio maana kwa ufahamu nilionao, Mungu abariki watu ambao si waaminifu. Mungu analaani watu ambao unfaithful. Mungu asiye mwaminifu kwa Mungu hulaaniwa. Huo ndio ukweli nitakwambia. Na ndio maana nikakwambia ili usituharibie anga na usituchafulie madhabahu. Ukiona kile unafanya si kiaminifu, usimtolee Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumefika level ya kuambia na ya kumwelewa Mungu apokei chochote. Mungu anapokea viwango vyake. Na kwa sababu tunamtaka huyo Mungu wa viwango, na ndio maana tumeweka kanuni hizo. Abudu Mungu kwa ile level anataka.
Ukiona hii si sawa kwako, acha. Wale wanaostahili kuabudu wafanyie kazi Mungu wao. Afadhali tupatikane watu wawili watatu, tumekamilisha namba ya Mungu. Wawili watatu walio na nia moja kwa ajili ya Mungu, naye atashuka na chochote atakachokiomba Bwana atakitenda, kuliko watu wote hawa, na hata mbingu haiko karibu na sisi. Semeni amina. Waswahili walisema kupakwa mgongo machupa, si machupa ama kupakwa mgongo mafuta ama mchupa mgongo. Hebu semeni hiyo Kiswahili. Inasemaje? Sasa nani ana mgongo wa chupa hapa tukupake mafuta? Hakuna mtu mwenye mgongo wa chupa hapa. Ndio maana hatukupaki mafuta. That's the reality. Tunajengwa tena. Na ili tujengwe tena lazima ujenzi wa kwanza ubomolewe. Watu waabudu Mungu vile Mungu anataka. Ukiona haikuwezi, enda kanisa nyingine. Sema amina kwa hiyo. Yeye upishe wengine watakao kuja kufanya kazi ya Mungu vile wanataka. Vile Mungu anataka. Tusisumbuane kwa mambo ya Mungu. Kila siku ufundishwe jambo moja na hutaki kufuata. Basi inamaanisha wewe ni rebellious. Wewe ni adui wa Mungu. Kwa nini tukae na maadui? Na Mungu hushukaga na judgment mahali kuna maadui. Na anashukaga na baraka mahali kuna marafiki wake. Tengeneza ushirika na Mungu wapendwa. Haleluya. Tengeneza ushirika na Mungu. Maanisha, sikia maandiko vile inatutia moyo. Matthew chapter number 25 verse number 14 to 30. Inatuonyesha kwamba mtu mwaminifu Mungu atampatia zaidi, na yule ambaye si mwaminifu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Hiyo ni laana. Kunyang'anywa ni laana. Kwa nini Mungu akupatie na akunyang'anye? Kwa sababu umelaaniwa. Mungu akikupatia anastahili kukuongeza. Na nini kimefanya uongezeo? Kwa sababu ya uaminifu. Ni nini kimefanya unyang'anywe? Kwa sababu ya unfaithfulness. Number 4, serving God with familiarity. What is familiarity? It makes us to be careless with the position that God has entrusted us. Inatufanya tuwe tu na ignorance na udhaifu kwa ile nafasi Mungu ametupatia. Familiarity. So most of the believers tunatumikia Mungu na familiarity, mazoea. Ile hali maandiko yanasema katika kitabu cha Hebrews number 2 verse number 3. Hebrews chapter number 2 verse number 3. Maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipouza? Tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa kwa Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliomsikia? Tutapataje kupona? Kumaanisha kuna kupona na kutokupona. Na ili usipone ni wakati umetumika with familiarity. Ili upone ni wakati umeondoa mazoea katika utumishi wako. Na ndio maana kwa sababu ya mazoea unakuja kanisani wakati ule umetaka. Hiyo tabia tutaing'oa katika nyumba hii. Njoo kanisani ukijua unakuja kuabudu Mungu. Usije yale masaa unataka. Unajua ibada inaanza saa 3, ibada nyingine inaanza saa 2, saa 1, nyingine inaanza saa 5. Unakuja ile saa, uje dakika 5 ibada iishe uende nyumbani. Ulikuja kufanya nini? Alafu nikuangalie tu, nisikwambie ukweli, ati nikuogope utahama. Hata mimi kuna mahali nilihama. Shetani hata alihama mbinguni akaja duniani. So kwa hivyo hutakuwa wa kwanza. Hautakuwa wa kwanza kuhama. Shetani akiwa mbinguni alihama duniani kwa sababu ya rebellious. Mimi kuna mahali nilihama kwa sababu ya mwito. Sasa wewe unahama kwa sababu gani? Kwa sababu umekemewa. Hauqualify kwa mambo ya Mungu na hujaitwa katika hiyo kusudi. Hapana, lazima tumchukue Mungu kama Mungu. Tusiabudu Mungu with familiarity. Tunakuja kanisani vile tunataka. Na ndio maana unakuta mtu yuko kanisani una chat na uko kanisani. Ulikuja kufanya nini? Naomba neema inayoponya hata kansa. Ukichati kwa kanisa hiyo simu ingie virus. Izime tu. Na usiwahi pata simu nyingine hata ile Motorola. Sema sasa pasta amelaani, nimelaani simu, sijakulaani wewe.
Simu ndo nimeilani. Kwa sababu hiyo si ndio inakufanya. Maandiko yanasema kile kinakukosesha Mungu king'oe. Kama ni chomocha ng'oa. Sasa nimeng'oa hiyo simu. Kila usemi uko na maandiko yake. Bwana acha kunitia. Haleluya. Ya, lazima tuweke standard ya Mungu. Tukienda club kuna standard zake, ni makelele, mdunduko pasipo mwelekeo. Na hiyo ndio standard ya club. Ni standard yao. Ukifika club kama hakuna ngoma, walevi wanauliza, leo mbona hujaweka muziki? Tuwekee muziki, tuwekee Bongo Flava, tuwekee Diamond, tuwekee sijui nani. Kwa sababu wanajua hiyo ndio historia yao, hiyo ndio quality yao, hiyo ndio standard yao. Sasa wataka kuja kanisani na standard zako, ili hali Mungu amesema nitalijenga kanisa. Mungu ndiye anayejenga kanisa lake na analijenga kupitia neno lake, ili malango ya kuzimu yasilitikise. Sasa standard za Mungu ni kile ambacho kinahubiriwa, kilicho na uhai. Lazima tuabudu Mungu na standard. Kazini kwako, kwa yule Mhindi ambaye amekuandika kama ile biashara, hauchelewi kanisani, hauchelewi kazini. Unaendaga, unahakikisha umefungua mapema ili uwaiwai. Sasa kama kwa dunia unafungua uhai, mbona kwa mbinguni usije mapema uhai kwa Mungu? Mungu mwenyewe anamwambia Musa, tangulia kabla Farao hajakutangulia. Sasa ni Mungu gani unatafuta? Yule ambaye utakuja naye kwa mazoea, hauna haraka? No. Alafu tukikwambia pasa akiwa mkali hapa, mimi nitahama mimi. Hapana, si makosa kwenda. Bora tu haujakubaliani na kile ambacho tunapanga, hatuna shida na wewe. Sisi tutakuwa na shida wakati umekaa na hutaki kufanya kile tunapanga kwa Mungu wetu. Maana kuna watu hapa wako serious. Kuna watu wamesema naenda kanisani maana nataka kumuona Mungu. Sasa niambie, twende marathon. Tunaenda kukimbia relay ama 100 meters ama 800 ama walking zile long races. Alafu sote tunaenda pale, kila mtu ako na tazamio atapewa thawabu akishinda. Alafu wewe unakimbia na kutega tega watu. Ukienda unatega watu. Ukienda wewe unafikiri utatolewa, si utatolewa hapo. Kuna watu watakushughulikia alafu waendelee na safari. Sasa ndio maana tunakushughulikia sasa ili utuache tuendelee na safari, maana umetutega vya kutosha. Yemeni yenu bai na COVID pale. Nasema umetutega vya kutosha. Sasa tunakushughulikia utuache sisi tuendelee na safari. Kuna watu wako na kiu ya Mungu. Kuna watu wameona Mungu kwa familia zao. Haleluya. Nikupatie ushuhuda, hebu niwekee ile picha ya yule mama, yule mzee alikuwa anatapika damu, ako na kansa ya kifua. Mzee alikuwa na kansa ya kifua akiwa Meru hospitalini. Yule sister yuko wapi? Umekuja? Uko wapi? Sister, huyo leta picha. Uko wapi wewe? Na wewe ni unakuja katikati za wiki na kuacha. Ama leo hakuja? Namtafuta, simuoni. Hayuko leo. Leo hakuja. Oh. Kuna mzee alikuwa na kansa ya kifua, yuko hospitalini Meru, hata mimi sijui ni hospitali gani. Huyu sisi alileta picha hii. Huyo ni mtu ako na kansa ya kifua anatapika damu. Ile sio watermelon hata anaimwaga pale, ni damu kwa kifua. Akanielea picha kwa simu, akaniambia pasa, huyu ni jirani yangu kule bara, ako na kansa ya kifua sasa hivi yuko hospitali. Hata yule daktari pale anamuonyesha atapike vizuri kwa hiyo bakuli. Tukakelea mkono kwa ile simu, tukasema cancer free healing is his portion, akiwa huko huko. Na akatoka after ilipofika Friday akaingizwa kupimwa, akaambiwa cancer free, sasa hii anafanya kazi. Akasema naja Kilifi na mke wangu nije nisimame na hizi mashuhuda zote nikiwa hospitalini na kansa ya kifua, na sasa mimi niko free kansa kifua. Huyo ndio Mungu unamwabudu kwa mazoea. Angelikuwa yuko kaburini sasa, maana alikuwa stage ya mwisho. Kitambo anafika na katapika damu.
Na sasa hii amerudiwa, yuko sawa. Na sikumjua hata huyo alikuja na shule, naambia pasa huyu mwenye hizi siku zile ulimwombea, sasa hii ako kazini anafanya. Amepimwa kifua the same week akaambiwa hakuna kansa tena.
Amen.
Nani ameponya hiyo kansa? Ni huyo Mungu anasema uondoe mazoea. Yeye ndo ameponya hii kansa. Na si yeye peke yake. Wako wengi. Wako wengi, hata kuna wengine sasa hivi wanangojea makazi. Familia zao zimebadilika after kuombea familia. Kuna wengine sasa hivi wameitwa kaunti. Hapa hapa tu. Sasa anasema mazoea yanafanya watu walaaniwe. Ndio maana huwezi kubarikiwa wapendwa. Mungu hataki kuzoeleka. Na ndio maana anasema mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu, na njia zake ni tofauti na njia zetu. Umbali uliopo mbingu na dunia ndivyo njia zake zilivyo na mawazo yake yalivyo. Sasa nani angelijua huyu mtu angelipona kupitia simu? Hata yeye mwenyewe alikuwa hospitalini kungojea mauti. Daktari wenyewe wanashangaa kansa imeponaje? Na huyu mtu akoko serious. It's only the way of God alimponya. Sasa nyinyi mliona Mungu kulingana na ile scripture tumesoma Romans. Wamemjua Mungu na wamemuona, lakini wanamtukuza kama si Mungu, with familiarity. Hata nyinyi basi simuwe na huruma. Simuwe na huruma basi, pastor wenu anatokaga Mombasa kila siku. Huyu mtu anakutana na matrela mangapi huko? Simuwe na huruma basi, huyu pastor anahudumika zaidi. Si anachoka, si ako na familia Geminio. Bado tu nataka nikusukume kwa mambo ya Mungu. Hey. Najengwa upya. Nasema nimetoka kwa upasa, nimeingia kwa uapostoli. Hautaweza hiyo nafasi, tafuta pasa. Kama uko tayari twende in apostolic way, tusafiri na wewe. Ninakupatia ruhusa. Hata ukija kuniaga uniambie pasa, mimi naona hiyo standard umeweka siwezi. Mimi nitakuombea baraka na nitakutuma na salamu. Kwa sababu hatutachelewesha kusudi la Mungu kwa sababu ya kukungojea. Tumengojea vya kutosha. Kila siku tukungojea, tumngojee Bwana afu kungojee wewe. Tumengojea Mungu, afu bado wewe tena tukungojea. Njoo. Njoo. Na huku tunamngojea Bwana. Huku tuna baada sote tungojee huyo Bwana, wewe unabakia tukungojee wewe. Alafu yani unatugawanya. Hata Mungu amesema wanaotumikia mabwana wawili hawezi kuona ufalme. Kukungojea wewe na kumngojea Mungu ni mabwana wawili hao. Tunastahili kumngojea Bwana peke yake. Salimia mtu mkasirikie, mwambie sikia yale pasa anasema. Amwambie tumekungojea vya kutosha, sasa tunakuacha. Haleluya. Mwambie tunakuacha sasa. Hatutakuwa makondakta kila saa. Beba beba. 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 Sasa ni dereva. Bakia kwa stage wewe ukingojea magari mengine. Hichi kizazi kinataka injili kama hii. Kama hakitaki, ukikibembeleza hakuna mahali utaenda nacho. Sasa haina haja unicheleweshe mimi kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kukungojea wewe. Nikuombee usiku, nikulilie mbele za Bwana, nikutubie kila saa. Musa ndo maana hakuingia kwa sababu ya kutubia tubia watu kila saa. Musa anaambiwa Mungu, acha nifagie hichi kizazi chote, nikuinulie watu wawili. Mungu, wataona uliwatoa Misri ukashindwa kuwafishika, maadui zako watapata nguvu, wapatie nafasi nyingine. Ambaye wataka nafasi nyingine, hao wachukue ndo hao. Akaenda nao. Miujiza inatendeka, wanamnungunikia Musa. Na ndio maana Musa akawa na hasira. Hata hakwenda kuomba, alienda kunungunikia. Mungu, umenipatia watu nikana kwamba mimi ndo niliwazaa, wananisumbua kichwa ngumu. Akaambiwa sikiza, enda uongee na jiwe apate kiu. Akaenda, baada ya kuongea akapiga jiwe. Mungu akamwambia, ndugu, kweli nilikuita, lakini Kanani ndo ile, lakini hauingii. Sasa ndugu, kwa sababu nimejifunza kwa Musa, mimi nataka kuingia Kanani. Mimi na mke wangu tunataka tuingie Kanani. Wewe unataka kufia jangwani, kufa peke yako. Mimi nataka kuingia wapi? Hukubaliani na kile tunapanga tunafanya, tafuta pasta wako. Simple as that. Wale tuko tayari kwenda.
Only that. Apostle anasema ni mara ya pili kujengwa. Hakuwa amekuja kuhubiri, lakini ilibidi ahubiri kwa sababu Mungu anamfunulia ni mara ya pili kujengwa. Mpaka anatuambia tukiwa hotelini, lile neno nimesoma, sijawahi lisoma mahali, lakini Mungu amenipatia hiyo scripture ili mjengwe mara ya pili. Na hata alipotoka, alipoenda, wakati ananiacha anaingia kwa ndege, akaniambia nangojea ushuhuda. So ili ushuhuda aupokee mpaka tutabadilika. Hutaki, go. Tubakie na wale wengine wako tayari. Simple as that. Hallelujah. Simple as that. Na wewe kama leader kuwa strictly na wale unawasimamia. Tusiishi kukaa kumhonga Mungu kwa vikundi vyetu. Na wewe ni mhuduma huko kwa kikundi, acha huduma. Nini hii mambo ya sasa kukutana na mikutano nyinyi hata kuangalia. Nikikupata wewe unaenda tu direct. Bakia mshirika ama enda kwingine, simple as that. Haina mambo hata kuja tu kusimamisha kwa ubiri mmoja mmoja. Tunamalizana na wetu. Tunataka kwenda mahali. Ya nini utumikie Mungu alafu ulaaniwe? Pastor John, hata utumikie Mungu ulaaniwe. Ndugu yangu, wazee hapa, mtumikie Mungu mlaaniwe. Nyinyi mngefurahia. Na labda ni mtu mmoja kiakani kiko pale akitaka kubadilika, kimeambiwa kiache Mungu, lakini akitaka kimebebana miungu. Mungu amemwahidi Joshua, Mungu wa Musa atakuwa na wewe. Vile nilimpigania Musa nitampigania. Lakini angalieni msibebe vitu visivyo na haki. Sasa kimutu kinakaa pale kimebeba vitu ambavyo havitaki. Tunafundishwa twende hivi hatutaki, alafu kinabeba, kinaungana na sisi. Sikia. Yoshua aliambiwa geuka, angalia watu wako. Alafu akapata Akani amebeba. Wow. Ingekuwa ni kipindi cha Joshua, wakati wangelimuona Akani vile ametritiwa na familia yake, sana kama kuna mtu angebakia kuchezea Mungu tena. Maandiko yanasema walichukua mawe wakamshambulia Akani akamalizika, wakaenda kwa mke wa Akani wakamshambulia akamalizika, wakaenda kwa watoto wa Akani. Walihakikisha uzao unaoitanishwa na jina Akani hautakuwa katika msafara wa Injili. Damu ya Akani itaingia kwa mchanga. Na walipomaliza wakaanza safari, Ai ikainua mikono. Ili adui katika mji ainue mikono, lazima Akani aachane na wewe. Na sasa sijui Akani wako ni nani. Utaweka maamuzi wewe na Bwana atakusaidia. Serving with laziness, kutumikia Mungu na uvivu. Amelaaniwa anayetumikia Mungu kwa udhaifu. Jeremiah 48:10. Jeremiah 48:10. Tumalizie na hiyo. Alafu utaandika Judges 5:23 na Deuteronomy 28:47 na 48. Hiyo utamalizia mwenyewe. Jeremiah 48:10. Nataka tusome hiyo. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Sikia mambo mawili tofauti. Amelaaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, amelaaniwa anayezuia upanga wa Bwana. Ndio maana kumbe Musa alilaaniwa, hakuingia Kanaani. Alizuia upanga wa Bwana usifanye kazi kwa wana wa Israeli. Badala ya kumwambia Mungu fanya mapenzi yako, anamwambia Mungu ukifanya utaonekana wewe umeshindwa. Hakuna siku Mungu atashindwa. Alizuia upanga wa Bwana usifanye kazi, akalaaniwa, hakuingia Kanaani. Sasa badala ya kukungojea, wacha tukuache ili tusiishi kungojea tulaaniwe. Semeni amina. Sasa hii maono yameshafufuka, vitu vimeanza kuzaliwa. Huu ulikuwa ni mwanzo wa kuzaa. Daughters of Zion washazaliwa, Daughters of Grace wamezaliwa, mabinti wa neema imeshazaliwa.
Na wale mabinti mko hapa na wamama tuko hapa. Hiyo ni huduma ambayo imezaliwa. Na sasa kama wewe kweli uko baraka kwa maono na kwa Mungu huyo tunayemtumikia, utafurahia kwa kitu kipya kimezaliwa.